Yesu apewe sifa sana. Kama unanisikia andika hapo unasikika vizuri Prophet. Kama unanisikia vizuri andika hapo unanisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanisikia vizuri comment hapo kama nasikika vizuri. Yes. Praise God, hallelujah. Okay, naona Dorina anasema nakusikia vizuri. Jet nakusikia. Cheku, Eva, Priska, Dorcas, Amina, William Boje, Maisara Saleh. Okay. Praise God, hallelujah. So popote ulipo, naomba ufunge macho yako kwa imani, kisha tuombe. Funika macho yako popote ulipo. E Bwana Mungu muumba wa mbingu na nchi, mtakatifu peke yako. E Bwana Mungu wa majeshi, e Bwana wa roho zote, tunaliita jina lako katika majira haya, jina lako likaoperate. E Bwana, tunakabidhi majira yetu haya, tunakabidhi ibada yetu hii chini ya neno lako, chini ya moyo, chini ya jina lako Bwana lenye nguvu, chini ya mikono yako Bwana. E Bwana, ukatawale katika majira haya. E Bwana, ukatawale katika ibada hii. Kila nafsi iliyokuwa connected na hii ibada na ambayo itakuwa connected kupitia hii ibada, iwe ni YouTube, iwe ni Google Meeting, ninaikabidhi mikononi mwako hizo nafsi Bwana, hizo nafsi Bwana, jina lako likaweke makao ndani yao, ila Bwana watu hao watakapokuwa katika ibada hii wakapokea yale mambo waliokusudia, wakapokea, ukafungue macho yao, mambo yote yaliyofichika Bwana ukayafichue kupitia ibada hii Bwana, ukaguse maisha ya mtu mmoja mmoja, ukawaonekanie kwenye kila eneo ambalo wanahitaji msaada. E Bwana Mungu wa majeshi, e Bwana Mungu wa majeshi, ukatawale pamoja nasi, ukatawale katika ibada hii, ukawe pamoja nasi katika ibada hii. E Bwana, ukawafundishe kila ambacho umekusudia kuwafundisha kwao, ukaachilie lile neno ambalo umekusudia kuliachilia kwao. Mimi nikatumike kama chombo tu, mimi nikatumike kama kifaa tu. E Bwana, ukaonekane wewe. E Bwana, ukasikike wewe. E Bwana, ukajulikane ya kwamba unatenda na unawapenda, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Praise God, hallelujah. Amina. Praise God, hallelujah. Network ilishake kidogo. I don't know the reason, lakini haina shida. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, kila kitu kitakuwa sawa. Okay, network ili shake kidogo. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa mlioko Google Meeting, niwie radhi, network ili shake. Sasa hivi je, nasikika vizuri ama kuna changamoto bado? Sasa hivi nasikika vizuri ama kuna changamoto bado? Nasikika vizuri ama kuna changamoto bado? Okay, wengi wanasema nasikika vizuri. Praise God, hallelujah. Nisamee nilishindwa ku notice kwa wakati kwa sababu nilikuwa naomba huko nimefunga macho. Mungu ni mwema sana, ametupa kibali cha kuweza kujumuika pamoja kulisikia neno lake, na tunaendelea kukazia kwenye swala lile lile ambalo nimewambia, misingi ya huduma ya Salvation of God. Wewe ule join kwa mara ya kwanza ibada zetu hizi, ama wewe ambaye ni mgeni, ninapenda nikuambie kwamba hii huduma inaitwa Salvation of God, kwa Kiswahili ni wokovu wa Mungu. Inahusika entirely, inahusika specifically na ina deal specifically na kitu kinaitwa wokovu, wokovu wa Mungu. Na wokovu haupatikani hivi hivi, wokovu unapatikana kwa nguvu, wokovu unapatikana kwa uweza wa Mungu, wokovu wa Mungu unapatikana kwa nguvu za Mungu. That's why kwa ambao wanakuja kanisani wakiangalia mbele kuna bana imeandikwa "I walk in the glory of God", natembea katika utukufu wa Mungu au natembea na utukufu wa Mungu. I walk with the glory of God. Natembea na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni ile uweza wake. Utukufu wa Mungu ni ile nguvu zake. Na hii huduma ya Salvation of God imehusika, inajikita na kuokoa nafsi yako na kukufanya mwelekee Kristo na uendelee kubaki kwa namna hiyo ya kumfuata Kristo kila siku. Yaani jukumu letu ni kutimiza maono ya Mungu, maono ya Kristo ambayo ameachilia kwa mtumishi wake ambaye ni mimi Prophet Romley.
Na kuongoza wale watu ambao Bwana amekusudia wawe chini ya huduma hii ya Salvation of God, kukufundisha neno uweze kuwa karibu na Mungu. Lakini pia nikawa nimewaelekeza kwa habari ya misingi ama nguzo za huduma hii ya Salvation of God ni zipi, nguzo zetu ni zipi. Nikataja ya kwanza ni utoaji pamoja na upendo. Hiyo ni kipengele cha kwanza, utoaji pamoja na upendo. Wote walioko chini ya Salvation of God inatakiwa muwe na moyo wa kutoa na pia moyo wa upendo. Hiyo that's a must. Alafu swala la pili ni utakatifu na swala la tatu ni utii. Kwa hiyo mahubiri mengi asilimia 90 ama tuseme 80 na kitu yatabase katika hizo engo nne, kwa sababu sisi kazi yetu tuliopewa na Mungu ama sisi ile namna ambavyo Mungu ametufanya kama Salvation of God Ministry, tunatakiwa tuishi katika hii misingi, tuishi katika hili vazi, tuishi katika neema hizi ili tufanikiwe na tuweze kumpendeza Mungu katika Salvation of God Ministry. Ni lazima tuishi misingi hii minne: utoaji pamoja na upendo, alafu utakatifu, alafu inafuata utii. Kwa hiyo ni vitu vitatu, lakini cha kwanza upendo na utoaji. Utoaji tu nimeweka hapo, lakini inakaa ndani ya upendo. Upendo ndio imebeba utoaji na vitu vingine vingi, lakini tumeweka kwamba utoaji na upendo, kisha utakatifu, kisha utii. Na swala la utakatifu ni muhimu sana, kwa sababu hilo ndio linalotakiwa litutofautishe kati yetu sisi na watu wa mataifani. Mungu kabla hajafurahishwa na sadaka zako za sijui ndo za fedha, sijui ndo za kitu kitu gani, Mungu anatakiwa afurahishwe na sadaka ya nafsi yako, yaani nikimaanisha mwili wako. Lazima mwili wako uutoe sadaka kwa Mungu, uutoe kama dhabihu. Dhabihu ni Kiswahili kingine cha kusema neno sadaka, cha kusema neno sadaka. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Nikisema mandondo na mtu mwingine akasema maharage, wote tunazungumzia jambo moja. Nikisema wali na mwingine akasema ubwabwa, wote tunazungumzia jambo moja. So kuna watu wengi nahisi wamekuwa hawaelewi hili swala, na pengine labda ni mafundisho ambayo wameyapokea kutoka kwenye huduma zingine ama kwa watumishi wengine, lakini dhabihu is the same as saying sadaka. Dhabihu ni sawa na kusema sadaka. Sema sasa kuna sadaka za namna tofauti, kuna za kuteketezwa, kuna za nini nini na nini. So nafsi zetu, miili yetu inapaswa kuwa dhabihu iliyo hai kwa Mungu, ni kama sadaka ya kuteketeza kwa Mungu. Hauna haja ya kwenda kuchinja mbuzi ama kuchinja ng'ombe ili umpendeze Mungu. Unahitaji tu uchinje tabia zako ambazo ni mbovu, uondoe yale madhaifu yako. Ndio maana naongea kwa habari ya kwamba kuliko jicho lako likukoseshe, yani kwamba uende kuzimu na macho yako yote mawili, ni afadhali utolewe jicho moja uingie mbinguni ukiwa chongo. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba kuliko uende na mikono miwili Jehanam, ni afadhali uende mbinguni na mkono mmoja, yani uende uzimani na mkono mmoja. Kwa sababu gani Mungu anasema hivyo? Anasema hivi, you need to sacrifice your body. Lazima uhakikishe mwili wako umeutoa sadaka kwa Mungu. Matendo yako ya mwilini yakawe dhahiri, matendo yako ya mwilini yampendeze Mungu kabla ya rohoni. Matendo yako ya mwilini yampendeze Mungu. Kwa hiyo ndo sadaka ya kuteketeza kwa Wakristo. Kabla hujawaza mambo sio ya mbuzi ni ukiweza kufanya hivyo automatically kuna vitu vingi vitafanyika. Hautohitaji kwenda kuchinja mambuzi mang'ombe kwa ajili ya kufunguliwa, kwa ajili ya kutoka kwenye vifungo vya ukoo, si vifungo vya nini nini, kutoka kwenye vifungo vya kichawi. No, you need to sacrifice your own body. Na hii kitu haijaanza kwenye Agano Jipya, hata Agano la Kale, hata Agano la Kale. Nabii Daniel alinotice kwamba miaka ya kukaa utumwani imeshapita. Miaka 70 waliotabiriwa na nabii Yeremia imeshapita, ishaisha. Lakini mbona hatutoki utumwani? Mbona hatuoni dalili yoyote ya wokovu? Mbona hatupati msaada? What can we do? Akaamua kuingia magotini, akasema sitokula, sitokunywa. Akaamua kusacrifice mwili wake kwanza. Ina maana alijitenga na mambo yote, akajiweka wakfu mbele za Bwana, akajitakasa mbele za Bwana, aliachana na mambo ya anasa kwa wakati huo. It means kama alikuwa na mke, it means kwamba alijitenga kwanza. Kama alikuwa sijui na kitu gani, alijitenga na hivyo vitu kabisa, akajitia wakfu mbele za Mungu, akaomba.
Na Biblia nasema kwamba malaika alipomfuata akamwambia kwamba tangu siku ile ulipojinyenyekeza. Kwa hiyo kitendo cha kusacrifice mwili wako kwa Mungu kinatafsirika kama unyenyekevu. Anasema kwamba tangu siku ile ulipojinyenyekeza mbele yako na kuumimina moyo wako kwa Bwana, maneno yako yalisikiwa mbinguni, nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako. So kumbe ukijisacrifice wewe nafsi yako kwa Mungu, that means umenyenyekea. Mungu anaona huyu mtu amenyenyekea. Pale ambapo tamaa zilikuwa zinakuongoza, lakini ukasema no, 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 no matter what happens, mimi nimechagua kuifuata njia ya Kristo. What does it mean? Maana yake umeamua kunyenyekea kwa Mungu. Mungu anaona unyenyekevu. Unyenyekevu spotted there, umeonekana mahali hapo. Si kama naongea na mtu, kama unanielewa basi andika hapo na kuelewa kabisa prophet. Kama unanielewa andika hapo na kuelewa kabisa prophet. Quickly, quickly, quickly. Praise God, hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, naona watu wako na type. Wengine kaandika na Kizungu, I understand prophet. Yes, powerful sana. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So ni lazima niwaelekeze misingi ambayo tumeisimamia juu yetu. Wanapokuja Wachina, wanapokuja sijui ni watu gani kutengeneza barabara zetu, lazima wakae chini na TANROADS wawape manyo, wawape maelekezo kwamba hizi barabara ili mradi muweze kuzitunza kwa muda mrefu, zikae zifunction kwa namna ambavyo mnategemea, kwamba tumekubaliana miaka 15 hazitoharibika, ili muweze kukeep hiyo standard, basi magari yenye uzito kuanzia tani fulani yasiruhusiwe kupita hapa. Basi magari ya namna fulani fulani hayaruhusiwi kusimama hapa kwa muda mrefu. Hakutakiwi kuwa na foleni sehemu hii. Maintain kwa namna moja mbili tatu. Msiruhusu watu wakaanza kufanya repair katikati ya barabara, kwa sababu labda oil itamwagika itafanya moja mbili tatu. Wanapewa maelekezo ya kutunza. Ndivyo the same mimi nafanya, kuwapa maelekezo namna ya kuitunza neema ambayo ipo juu ya Salvation of God Ministry. Neema ambayo natembea nayo, I know how to maintain it. Ninafahamu namna gani uta maintain, namna gani utafanikiwa. Kuna mambo ya muhimu sana ambayo nitawashirikisha nahisi baada ya kusoma neno kutokana na encounter ambayo nilipata na malaika wa Mungu when God called me, nitawashirikisha maneno baadhi ambayo Mungu alisema, na hayo ndio maneno ambayo yapo juu ya kila mmoja ambaye yuko Salvation of God. Mungu huwa anamuita mtu mmoja alafu anampa maono yake na anafanya wengine wafuate kile ambacho anakitaka kupitia kinywa cha ule mtumishi aliyemuita. Mungu alimuita Musa, akawa anasema na Musa, alafu sasa wale Waisraeli walikuwa wanazungumza, wanamsikia Mungu akiongea kupitia Musa, na sio Musa alikuwa anaongea direct na Waisraeli, hapana. Kulikuwa kuna viongozi wao, kuna wazee aliwaweka, kuna Haruni pia na Miriam, wao ndio wanatoa taarifa kwa Musa, then wanazideliver kwa wale walioko chini. That is the system of God tangu miaka mingi iliyopita, tangu miaka mingi iliyopita. This is just an introduction, nawaelekeza mpate kufahamu kwamba Mungu anakusudia kitu gani, kwamba Mungu anataka nini. Nitawashirikisha mambo ambayo Mungu aliyazungumza na namna gani utafanikiwa. Yaani nita specify kwenye hilo swala kwamba namna gani utaiona neema ya Mungu, namna gani Mungu ataonekana kwenye maisha yako. How will God appear in your life? Unataka Mungu akutetee na wewe ni mmoja wa watu wanaoamini katika huduma ya Salvation of God, ni mmoja wa watu wanaoamini katika Yesu Kristo ambaye anahubiriwa kupitia huduma ya Salvation of God. Ufanyeje ili mradi maombi yako yawe effective? Ufanyeje ili mradi Mungu aonekane kwa viwango vikubwa? Ufanyeje ili mradi miujiza ionekane? Ufanyeje ili mradi ishara na mambo ya ajabu yaonekane? Ufanyeje ili mradi macho yako ya rohoni na masikio yasikike, yaweze kufunction katika dimensions tofauti? That is what I will be teaching you today. Praise God, hallelujah. But neno la Bwana la leo ninaomba tuende mbio mbio. Queen, kama upo available, Queen Melito, are you there? Ehe. Naomba ufungue kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Naomba usome.
Okay, unasema hivi: uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa.
mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume na wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ndio.
Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mstari wa 9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo ushujaa?
Ndio.
Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Praise God, hallelujah. Ninaomba urudie mstari wa 7.
Okay, mstari wa 7 unasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie
Kwanza hiyo sentensi kwamba anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Kwa Kiingereza imeandikwa only be thou strong. You just only be strong. You need to only be strong and very courageous. Kwenye kutembea na Mungu kuna vitu vya msingi vya kuvifuata. Tunaona andiko kama hili kwenye kitabu cha okay, kwenye Agano Jipya ikisema kwamba kisogeleeni kwa ujasiri kiti cha neema ili mpate kupata rehema zake. Sio watu wasikilizana vizuri. So ujasiri, uhodari ni muhimu sana katika kutembea na Mungu. Maandiko yanasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Kwa suluhisho la kutii maagizo ya Mungu ama kanuni za Mungu ama amri za Mungu ama sheria za Mungu, kanuni ya kwanza lazima uwe na ujasiri kwamba inawezekana. Una uwezo wa kuitii sheria yote, una uwezo wa kuitii haki yote. Niliwaambia huwezi ukasema kwamba unataka kuacha uzinifu wakati unasema unajua mimi mwanadamu kuna udhaifu na nini nini. Huwezi. Ukiwa unalalamika, unajiona kwamba huwezi kushinda kitu fulani, unajiondolea mamlaka, unajiondolea nguvu, unajiondolea nguvu, unajiondolea uwezo uliopewa, kwa sababu Mungu ameumba kila kitu hapa duniani kiongozwe na neno. Alitamka neno akasema acha iwe nuru, nayo ikawa nuru. Acha iwe hivi na ikawa hivi. Let there be nini na ikawa hivyo. Sasa wewe tayari umeshakuwa na ile vazi la uungu, alafu unasema kwamba haiwezekani. Unasema wewe ni binadamu tu. Nani kakwambia wewe ni binadamu tu? Maandiko yasemi wewe ni binadamu. Maandiko yanasemaje? Yanasema kwamba wewe ni kiumbe kipya, ni uzao mteule wa Bwana, ni uzao wa kifalme. Sasa hilo swala la kwamba wewe ni binadamu wa kawaida tu limetoka wapi? Maandiko yanasema hapa uwe hodari tu na ushujaa mwingi. If you want to succeed with God, lazima uwe hodari na ushujaa mwingi, uwe imara, uwe strong, imili mambo na ushujaa mwingi. Usipoweza kuwa hodari na kuwa na ushujaa, what does it mean? Kwanza tuongelee swala la kuwa hodari. Kuwa hodari ni kuwa imara. Usipoweza kuwa ngangari kama unatembea na Mungu, utapitia challenge ndogo, utajikuta unamkufuru Mungu, utajikuta umeacha njia za Mungu kwa sababu una njaa ya siku mbili tatu, tayari umeenda kujiuza, tayari umeenda kufanya kitu gani, unaenda kutafuta shortcuts, umemtapeli mtu, umefanya nini na nini. Unatakiwa uwe strong with God. Unapoomba uwe, sio tu unaomba unamaliza, afu tena unaendelea kuongea kuhusu hofu. If you have prayed to God na umeamini kwamba Mungu amekusikia, you need to be strong. Kauli zako ziambatane na imani yako. Sio umetoka kumaliza afu unatoka tena hapa unasema hata sijui itakuwaje. Ni kesi walikuzushia, ni kesi walikupatia, walikusingizia, sawa, utapelekwa mahakamani, but you don't have, yani you don't have any reason for you to doubt. Hauna sababu yoyote ya wewe kuogopa, kwa sababu Bwana anasema hivi, inakupasa uwe hodari tu, inakupasa uwe imara tu, uwe strong. Lepra antomaya luvra. Neno la Mungu linasema imekupasa uwe strong, imekupasa uwe imara, uwe ngangari. So ili mradi Mungu aongee na wewe umsikie waziwazi, you must be strong. Ili mradi Mungu atende jambo kwenye maisha yako, kitu fulani unachokihitaji kwenye maisha yako, you need to be strong. Unapelekwa kizimbani, be strong. Biblia inasema usiogope, kama kina Shadrach, Meshach na Abednego. Na mkumbuke haya hata sio majina walikuwa nayo ya asili, hapana. Haya ni majina wamepewa huko utumwani, lakini hawakuogopa. Wakamwambia mfalme, sisi kwa habari ya moto hatuogopi, kwa habari ya kupiga magoti hatuto, yani, kwa habari ya kuabudu, kupiga magoti kwa kuabudu sanamu yako, sisi hatutoiheshimu, hatutoiabudu, hatutoinamia.
Na kwa habari ya kwamba eti unatutisha utatuingiza kwenye tanuru la moto, sisi hatuogopi moto wako, kwa maana Mungu tunayemwamini sisi, Mungu tunayemwogopa sisi, ana nguvu kuliko moto wako, anatisha kuliko moto wako. Na hata kama utatutupa huko atatuokoa, na akiamua kutokutuokoa bado sisi hatuogopi moto wako. Moto wako hauna chochote kwetu. Sasa Mungu anatutaka tuwe na ujasiri wa namna hiyo. Haijalishi shetani ataweka mawe kiasi gani kwenye njia yako, haitakiwi uwe na uoga eti kwamba sasa itakuwaje, sasa itakuwa nini. Kwa mfano, kuna vitu vidogo vidogo, kwa sababu wengi wenu hapa ni vijana. Kuna watu ambao tayari wana familia zao, kuna watu tayari wana nyumba zao, kuna watu tayari wana biashara zao na nini, lakini kuna watu ambao ni vijana right now, ndio kwanza umeanza kurent, umepata kazi, umerent sehemu, inatokea scenarios, umetokea labda kwa baadhi ya watu, sitaki kutaja jina, usije ukasema labda prophet alinitamkia ndio maana inatokea. Kwa mfano, imekaribia muda wa kodi and you have nothing na nini, and you have prayed to God na uoni dalili yoyote ya kitu chochote kutokea. Si uanze kusema yani hapa Mungu wangu si itakuwaje, si itakuwaje, unaanza kuongea kwa hofu. Never doubt, never doubt. Wewe ikifika wakati you have no option, umeshaomba, umeshaamini, usiwe na hofu. Hata ikifika ile siku usiwe mnyonge mnyonge. Sawa, kwambia okay, deadline imefika na nini nini, tafuta namna. Unajua hapa okay, kinachobaki hapa ni ukabidhi nyumba ya watu, then ukabidhi nyumba ya watu, vitu vyako utapeleka wapi? Peleka sehemu fulani, kwa sababu Mungu anajua, Mungu aliyekuumba anajua hiyo siku ulimuomba na bado hajafungua mlango kwenye hilo swala, anazo sababu zake. Usimlazimishe Mungu kufanya kitu ambacho yeye umemwambia na hajataka kukifanya. Yeye ameahidi, yeye Mungu sio muongo, mpaka ahidi kwamba ombeni na mtapewa. Ina maana mpaka kitu amekuzuia, anajua hichi ni kibaya. Mtoto anasema naomba, umemwambia mtoto wako omba chochote nitakupa. Kitu anachokiomba unajua kabisa kitaenda kumletea madhara kwa wakati huo huo, hawezi ukanani. So ninakuelekeza sasa, okay, nitaaibika, nitaaibika. Sawa, aibika. Okay, umempigia mtu wa kwanza, mwambie bwana, nimekwama kitu fulani fulani. Umesukumwa, umeshaomba, umesukumwa bwana, mpigie mtu fulani, umempigia, nakwambia hapana, ningeweza kukusaidia lakini sijaweza. Umempigia tena mtu wa pili hivyo hivyo. Acha kuhangaika sana. Chukua vitu vyako, tafuta mtu mwambie bwana, mimi na hivi vitu vyangu na naomba vihifadhiwe sehemu fulani, nita improvise. Hautoweza kuingia kwenye mitego ya kwenda kuuza mwili wako ili mradi upate hiyo kodi. Hautoingia mitego ya kwenda kumtapeli mtu ama kufanya njia yoyote ya janja janja ili mradi eti ukave expenses zako. Limetokea jambo, kubali kitu kimoja. Lazima ufike point useme liwalo na liwe. Wale wakoma 10 walisema liwalo na liwe. Tukibaki hapa kufa tutakufa, lakini tukitoka huko huenda Mungu akatuokoa, lakini hatuna garantia kwamba Mungu atatuokoa huko, lakini tunachokijua sisi liwalo na liwe, tutaenda mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Mungu alivyoona hiyo action akasema no, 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 this is faith, this is not doubt, hii sio mashaka, hii ni imani. Akaamua kufanya yani miguu yao, sauti za nyayo zao, hatua zao zikawa amplified, zikawa kubwa sana, zikawa kubwa sana kiasi cha kuwafanya wale majeshi ya Washami yakaona kwamba, yakahisi kwamba, yakaona yale majeshi ya Washami yakaona kwamba tumezingirwa na majeshi ya adui, tumezingirwa na majeshi ya adui. So uthubutu wako, ujasiri wako unaachia miracles. Kunazo miracles haziwezi fanyika unless uko na ujasiri, unless uko hodari. Kwa sababu ya faida ya watumishi kadhaa ambao wapo connected na hii ibada, naamini wapo hapa, aha. Naamini wapo hapa baadhi ya watu ambao Mungu anakuja kuwatumia kwenye eneo la huduma. Wengi wanahisi kwamba ukiitwa na Mungu automatically hapo hapo unaanza kufanya miracles, unaanza kufanya healing, unaanza kufanya nini nini. Kisa umeitwa, kisa umepata encounter, umeona malaika huyu hapo kwa macho yako, physical eyes. You think kwamba sasa hivi sasa you can do miracles, you can heal. It doesn't work like that. Haiwezi fanya kazi kwa namna hiyo. Au you can just prophesy like that. Haiko hivyo. Ni sawa na mtoto anavyokuwa mchanga, anavyokuwa mdogo, hawezi anza tu kukaa akatembea sio hivi, no. Kuna process anapitia, kuna sehemu anakaa, kuna sehemu atatambaa, kuna sehemu atafika stage ataanza kutembea na kuanguka kidogo kidogo, lakini ujasiri wa kuendelea mbele. Hamna siku ambayo mtoto anasema mimi nishachoka kuanguka anguka, najiwazia mimi nishachoka kuanguka anguka, kwa mimi sitembei tena. Praise God, hallelujah. Somebody anaitwa Elikana Simon. Zima sio ni kamera yako ama zuia nani, una share screen yako sasa. Minya hapo stop sharing. Elikana Simon.
Mtu mmoja mwelekeze for your own privacy. Ninavyowaambiaga mzime kamera ama msishare screen ni kwa sababu ya privacy zenu wenyewe. Unaweza ukashangaa message imeingia hapo na mambo akawa mengi. Ah, minya hapo kwenye screen, stop sharing hapo. Minya stop sharing, unaiona kabisa imeandikwa hapo juu. Ah, imeandikwa hapo juu, achana na mambo mengi huko chini. Imeandikwa hapo kwenye hicho button. Ehe, stop sharing. Minya stop sharing. Minya stop sharing. Elikana Simon. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Jamani, ukiwa umeinvite mtu muelekezeni jamani namna ya kutumia Google Meeting. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So turudi kwenye topic yetu. Ujasiri ni kitu ambacho ni very necessary, ni kitu cha muhimu sana sana sana, ni kitu cha muhimu sana sana sana. Mimi when I was called by God niliona vitu vingi vya ajabu vya kushangaza sana, a lot of weird stuff, a lot of crazy stuff. Niliona vitu vya ajabu sana. Mungu akaniambia kabisa kwamba akasema kwamba nimeweka, sio kwamba eti atafanya, no, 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 nimeweka nguvu zangu mikononi mwako kuponya magonjwa. Au kumbuka alitamka ni Mungu, na hapo sikuwa na doubt kabisa, sababu hiyo, yani nilikuwa na uhakika kabisa this is God. Yani sio kitu, yani ni sawa na unavyoona kidole chako cha gumba hichi hapa, afu mtu akwambia hichi cha pete, hutaweza kuamini. Yani sasa, so it was very vivid, it was clear kwamba Mungu amezungumza, anasema nimeweka mikononi mwako nguvu zangu kuponya magonjwa. Akatamka madhabahu za giza zitaangamia mbele yako. Akatamka sio vitu gani, vitu vingi alinitamkia. Aliniambia I will use you to prophesy, I will use you to speak to my people. Alinitamkia hayo mambo yote, lakini swali likaja, sijui ikawaje kwenye prophecy nikawa sharp sana. Kwa wakati huo huo macho yalifunguka, nikawa naona vitu in a weird way. Mtu hata akiwa anafikiria kitu nilikuwa najua anachokiwaza ni nini. Everything was happening, yani like everything was. Na hiyo ndio kitu ambacho Mungu alichagua kuniaminisha kwamba he has called me, kwamba he is the one who called me. So alinipea hiyo assurance kupitia hilo swala kwamba ikawa mtu nikiongea na wewe hivi, yani hata ukinani kitu gani, yani saa hiyo hiyo tu just pick kile ulichokuwa unakiwaza, najua unawaza hivi, unajua unawaza vile, najua. Kwa hiyo nilikuwa na prophesy accurately, kila kitu nilikuwa naweza nikakwambia accurately, lakini swala lile la nguvu kuwekwa mikononi kwamba magonjwa yatapona, nikaanza kuanza kutry kuwa curious, nataka nione kinachofanyika kitu gani. Nikakutana na binti moja, nikamwambia, nilikaa hivi namwangalia, kwa sababu kuna ndugu yangu mmoja naye Mungu alimfungua macho akawa anamtumia pia. Yani nilikopo naye si kwamba Mungu amemtuma malaika wake kwangu na nini, nilikopo naye, alikopo kwenye hilo eneo, yani kama tumepishana hatua 5 au 6. Mpaka sasa hivi ninavyowaambia macho yake huwa anaona, japo kwa namna tofauti, but anaona clear. Yani kuna vitu anaona clear sana. Kusikia ndo shida kwake, but he can see, he can see. I can assure you he can see, he can see well, sio masiara masiara. Sasa this person nikopo naye nikamwambia yule binti privately tu, nikamwambia Mungu ananiambia unaumwa, alikuwa anaumwa ugonjwa wa HIV. Nikamwambia unaumwa HIV. Akawa anashindwa sasa kuelewa kwa sababu ni ghafla, mimi sijui, hamna namna yote ningejua. Ni ghafla. Nikamwambia unaumwa ugonjwa. Is it true or not? Akaniangalia akasema wewe umejuaje? Nikamwambia just know unaumwa HIV. Akasema ni kweli. Nikamwambia it has been like 10 years, hesabu miaka uhakikishe ni miaka 10, ilitokea hivi na hivi na hivi ukapata kwa namna moja mbili tatu, hakuzaliwa nao. Nilimwambia ameupataje? And it was true, everything I said it was true. Nikamwambia naona kitu kimetokea Kilimanjaro, kimetokea mkoa wa Moshi, ndio ikapata hii na hii na hii. Nikamwambia this is your relative who caused this, ni ndugu yako ame nani hivi, ni ndugu mmoja wapo, sio ndugu kuzaliwa naye, no, but ndugu ni relatives. Akakiri kila nilichomwambia kilikuwa ni cha kweli. Nikamwambia sasa Bwana anasema kwamba wewe ugonjwa umepona. Kituko kikaanzia hapo, nimemwambia hivyo.
Hapo nina confidence sababu ninaona sasa, sijui kama inaweza ikafeli, kwa sababu Mungu amekwambia, kwa Mungu amekwambia kwamba nimetia mikononi mwako nguvu za kuponya magonjwa. Nikamwambia shika mkono wangu, umepona. Hiyo kumwambia ushike mkono wangu ni yani mikwala tu, nimwambia shika, amepona. Ila I was like wewe utapona tu, ila baada hapo niko 50-50, mashaka nataka kuja, najikaza. Hakupona siku ile, hakupona wiki hiyo, kwa sababu baada ya pale nenda akakutana na ndugu yangu huyo, na ndugu yangu alikuwa hajui kama mimi nimeongea naye, akamwambia vile vile, akamwambia wewe unaumwa hivi na hivi na hivi, kuna shida moja mbili tatu, Mungu anasema atakuponya, lakini umwambie yule ndugu yangu akuombee, kwa sababu yeye amepewa nguvu na Mungu akuponya magonjwa. Yule akanitafuta, akamwambia ndugu yako kaniambia hivi na hivi na hivi, umeongea naye? Nikamwambia hapana. Ananiambia nikwambie uniombee. Nikamwambia haya, nikamwombea upya tena, hakupona. Naambia nenda kapime, utakuta muujiza wako, utapata ushuhuda wako. Akaenda kucheki, hakupona. Nikatulia. Mwezi uliofuata, kila mwezi ilikuwa ni kazi ya kumpigia simu kumuuliza umepona, kila baada ya wiki mbili umepona, nenda kacheki, nenda kacheki, mpaka yani nikawa naona mpaka aibu sasa, mtu apone. Sasa ile imani inaanza kuwa kama inataka kufade fade, inafifia fifia. Nika naogopa mtu yote akiwa ni mgonjwa, naogopa sasa unamwaidia mtu, unampaje mtu matumaini ambayo hayapo. Nikaenda kumwambia Mungu, akasema Mungu, wewe uliniambia ama maluelue? Mungu ananiambia kwa zile encounter zote unasema ni maluelue, wewe una matatizo. Wewe utakuwa na matatizo. So I was clear kwamba Mungu amenisemesha, lakini mbona sasa haitokei? Je, huyu Mungu amenidanganya? What is the problem? Ilikuwa ni swali linaniumiza sana akili, linaniumiza sana. Nikawa nakosa confidence hata kuprophesy. Nikamwambia saa macho ya kazi gani ninavyoona vitu, si mtu anawaza hivi na nini. Ah, macho ya kazi gani? Sitaki hata kuona hivyo vitu. Nilitamka hayo maneno. Kwa sababu sasa unajua watu wanapendaga prophecy. Ukiona people love prophecy until itokee swala ambao hali prophecy haitosaidia. Kitakachoweza kusaidia ni nini? Ni power. Sio tu unabii bali the power au the grace of healing. Kuna vitu vina require neema ya uponyaji, kuna vitu vina require nguvu ya deliverance, kuna vitu ambavyo vinahitaji prophecy, vinahitaji macho. But I struggled a lot. Nawaambia nili struggle sana, na hiyo haikuwa the only case. Hapo hapo katikati nilijikaza hapo katikati katika hilo swala, kuna siku ndugu yetu mmoja alikuja na alikuwa ni mlevi mlevi hivi, anapenda sana pombe pombe. Tukawa tumeenda kwenye sehemu moja viwanja viwanja hivi vya bata vya starehe. Kwa sababu Mungu alivyoniita mimi nilikuwa na mashaka ya vitu kadhaa. Mtanivumilia tu, mimi sio msimuliaji mzuri, mtanivumilia tu hivyo hivyo, inabidi muunge vipande. You need to be sharp to capture. Sasa yule mtu mimi nilikuwa na mashaka kwamba kwanza mimi hata na ndugu yangu tulikuwa tuna mashaka wote kwamba huyu Mungu sawa ametuita, lakini tunajuaga Mungu yuko strict na Mungu ni moto ulao, Mungu anatisha, Mungu anaogopesha, yuko serious kweli kweli. Kwa sasa endapo tukasema tunafanya kazi yake kama alivyotutuma kufanya, nikifanya kazi yake vipi baada ya mwaka nimekosea, nikaanguka, nikadanganya, nikafanya dhambi fulani ama nikazini, itakuwaje? Au nikagusa hata pombe, itakuwaje? Vipi akiniacha wakati mimi nimeacha kila kitu kwa ajili yake, kwa ajili ya kazi za Mungu? Nimeacha kila kitu kwa ajili ya kazi za Mungu. Alafu sasa siku itokee nimekosea, akija akanidampilia mbali, akinitupilia mbali huko, mimi maisha yangu yatakuwaje? Mimi kwa sikuwa nataka maisha yangu yawe ya kubeti. Nilikuwa nataka nijue huyu Mungu atareact vipi. Ikitokea nimekosea, atareact vipi? Nikaanguka kwenye tamaa, atareact vipi? Nikaanguka kwenye kunywa pombe, atareact vipi? Je, ataniacha direct au itakuwaje? I wanted to know this God. Kwa msinicheke wala msinishangae, mimi nilikuwa nataka nipime. Kwa kipindi hicho nikaanza sasa tena kutafuta mambo ya pombe, kuanza kunywa tena pombe, nione nikinywa atafanyaje. Je, ataniacha? Je, nitaacha kuona? Ni maana kama nikinywa tu hivi anafanya niache kuona, ni bora niache kuona mapema tu kabla ya wakati kufika. Huko tayari watu wanakujua unaonaga, alafu ghafla eti macho yameacha kuona. Watu wanajua kwamba wewe una maupako, unafungua watu, umeshakuwa mtu, umeshakuwa unafahamika, alafu eti ghafla Mungu akusemeshi, usikii sauti yake kwa sababu ulianguka katika tamaa once or twice, kwamba amekukataa, amekutapika. Kuna mafundisho nilikuwa nimefundishwaga na mtumishi mmoja, alikuwa anatufundisha kwa ajili ya kututia hofu tuweze kumhofia Mungu, lakini to some point yalituharibu kwa namna fulani. Kwa nasema Mungu atakutapika, Mungu anafanya nini? Yaani mafundisho kutapikwa na Mungu, si Mungu kuacha na nini, ndio nilikuwa nimeyashika mimi sana. So nikaa nasema sasa acha tumpime huyu Mungu ikoje. Nikamwambia ndugu yangu kabisa kama ni pombe tukajaribu. Tuenda kunywa pombe gani? Tukaanza kutafuta huko si Four Cousins, tunatafuta si wine gani, tunatafuta kitu gani, tunakunywa.
Mambo tena ya wasichana, ikabidi sasa ndio nikaanza tena sasa kutafuta namna ni cheki vipi ataniacha au itakuwaje. Nina share ili mradi mtu mmoja ama watu wawili wajifunze, or else nisinge share hili swala. So hivyo ndio vitu vilikuwa vinanisumbua akilini mwangu, lakini sikuwa na mashaka kwenye macho. I was seeing clearly. And guess what? Tulifanya hivyo vitu kweli. Tulikuwa tunahangaika, nani, tukipata hata hela tu, kwa sababu tulikuwa hatujaacha bado kufanya biashara tulikuwa tunafanya. Tukipata tu hela, tunaweka mafuta kwenye gari, nduki, tuko Sinza. Tunatoka kiwanja kimoja kwenda kingine, 99 sijui 40 sijui nini, tunazura viwanja kwa viwanja. Sasa siku hiyo ndugu yetu mmoja alivyokuja, ambaye ni ndugu na yule, tukaenda sehemu fulani ambayo ilikuwa ni kama baa maarufu sana, something cheupe, na hii mnaijua, sio kama nimesha kuitaja, I can't mention it, but tulikuwa pale, tumeenda, bro ndo anakunywa na nini na nini, tumekaa tumeboreka. Ndugu yangu naye akakasirika, kaona huyu bro anatuchoresha, naye akaanza kunywa. Mimi nimekaa pale, sijui tulikuwa tunakula nini nini pale. Wakati huo saa off imenitanda, kwa hiyo nilikuwa naogopa kunywa. Maana nilikuwa nishakunywa afu sioni chochote cha maana, nikaona nitaenda kwa mlevi, nikawa nimeshaogopa nikaacha. Tumekaa nao hapo, kwa kuna mabinti tumewaita wako pale na sisi kwenye meza, ambao wanajuana na yule ndugu yetu. Kawaleta wasichana kama wanne watano hivi machawa, wote wako pale, yani machawa wake, na kuna majamaa kibao, majamaa kadhaa anajuana nao, walikuwa meza nyingine, anawazungushia tu mavinywaji manini manini. Sisi tumekaa na wale mabinti meza moja. Nimekaa hivi niko baa, nikaanza kuona vitu. Kuna binti mmoja nikaona jina lake linaanzia na L, story taja kwa sababu pengine ndugu yake anaweza akana nisikiliza hapa, lakini binti fulani hivi mweupe mweupe, nikaona nikaa nimekosa amani, nikamwambia naomba unifuate. Akaniambia nikufuate wapi? Nikamwambia naomba unifuate, kuna kitu nataka nikwambie. Akaniambia niambie hapa hapa. Nikamwambia basi hamna shida, wewe Mungu ananisemesha, ninaona moja mbili tatu, amenisemesha hivi na hivi, na nikaoneshwa moja mbili tatu. Nikamwambia naona giza kubwa likienda kukuchukua uhai wako, na ili giza ni ugonjwa kwenye tumbo, utaumwa tu tumbo ghafla na litakuua. Kama unaweza nenda kwa mchungaji wako akuombee. Akawa anataka kunidanganya kwamba yeye sio ni Mkatoliki. Nikamwambia wewe si Mkatoliki, wewe ni mtu uliokoka, umeokoka kwenye kanisa fulani, mchungaji wako mnenda umfuate akuwekee mkono tumboni. Kama mwambie kabisa akuombee, mwelezeni nilichokwambia. Akisita sita kuwekea mkono, lazimisha, yani shiku, chukua mkono wake kwa nguvu, jiwekee tumboni. Na hapo namwambia hivyo kwa sababu naogopa. Mimi ndio nilikuwa natakiwa nimwombee, lakini nilikuwa naogopa sana, nitamwambiaje? Hapo nina rasta, nimesuka nywele kama Rema. Zinaangalia nyuma hivi. Zinaangalia nyuma hivi, mistari ile inaangalia nyuma. Pembeni nimesuka mistari ile kama ya kike ile unasukaga ile, si mnaitaga aje, si mnaitaga nini ile? Ile kwenda nyuma huku. Yaani nywele za katikati nimeweka kama Rema, afu za huku pia nimesuka mistari mistari. Namwambia hivyo. Tupo wapi? Tupo baa. Tupo baa. Naambia dada, naona moja mbili tatu. Akaniambia, yaani wewe tuko baa hapa. Kwenye mazingira haya, huyo Mungu kakusemesha saa ngapi? Twende kilioni hapo ameandika. Huyo Mungu kakusemesha saa ngapi? Huyo Mungu yupi? Au Mungu wa baa huyo? Au mapepo au mashetani? Nikamwambia dada, wewe hata kama uniamini ufanye nini nini, wewe fanya tu unachokwambia. Mimi naona ukifa ukiwa mdogo sana, it will be a problem. Akaanza kunong'onezana na rafiki yake na vitu kama hivyo. Nikaachana huyo. Mwingine tena pale pale nikapewa ujumbe wake, nikaanza kuona. Nikamwambia wewe, jina lake linaanzia na V, nikamwambia wewe, nahitaji kuongea na wewe, twende kwenye gari. Nikaenda naye kwenye gari, nikamwambia wewe unalewa sio kwa sababu wewe unapenda pombe, lakini kunayo roho unaiona kwenye koo lako inakufanya unasikia tu hali fulani, unakosa amani, unakosa raha. Kwa hiyo unajikuta tu unahisi pombe ndo suluhisho. Ile discomfort ama ile kuboreka, anajisikia empty, pombe ndo suluhisho kwake. Nikamwambia hichi kitu kipo kwako na kuna anti yako anaitwa hivi na hivi na hivi, naye anasumbuliwa na hiyo. Akaniambia umejuaje? Nikamwambia Mungu ananisemesha. Nitajuaje kama Mungu anakusemesha? Nikamwambia una watoto wawili na mmoja umemtelekeza Moshi kwa baba yake. Akashangaa, umejuaje? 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 Nikamwambia nenda kamuone mtoto wako kamsalimie huko ukiwa na nafasi. Nikaongea hivyo vitu, kwa nilikuwa naona kwa uhalisia kabisa. Nawaelezea hili kwa sababu nataka tu mjifunze kitu. Napo ni katikati.
Yule mtu nilimwambia kuhusu kifo na nini, hakufa mwezi ule, hakufa mwezi uliofuata, hakufa. Yaani muda umepita hata hakufa. Baada ya pale akasema yule mkaka muongo muongo. Ndugu yangu naye alimwambia yule binti kwamba kuna moja mbili tatu. Ambaye alianza kuwa na mashaka shaka na akaamini ni yule mmoja wa koo kuhusu mambo ya pombe. Akawa appetite inapungua inapungua inapungua, lakini haikukata direct. Kwa hiyo nikawa naonekana mtumishi fulani magumashi. Akawahadithia wote, akamhadithia mpaka na yule ndugu yangu kwamba ndugu yako anajifanya mtumishi wa Mungu, kaniambia hivi na hivi na hivi, yule muuni tu na marasta yake anajifanya mtumishi wa Mungu. Hiyo ndo hali mimi niliyopitia, ndio uhalisia mambo niliyopitia. Then nakuja kumwambia yule binti mwingine tena kule kwamba wewe Mungu anakuponya ukimwi. Anajiuliza wewe Mungu yupi? Saa ngapi na marasta yako hujayanyoa? Lakini at least huyo binti alikuwa ameshaniamini. Huyo binti ambaye nilimwambia kuhusu HIV mwanzo alikuwa ananiamini kabisa. Kwa hiyo yani yule sikuwa na kisingizio chochote. Ningesema kwamba angekuwa labda amenitilia mashaka, ningekuwa na kisingizio kwamba imani yako ni ndogo sana, imani yako haitoshi, ndio maana hujapona. Lakini yule binti aliniamini 200%, ila hamna chochote kilichotokea. Ikafika mwaka 2022 mwezi wa around mwezi wa pili tarehe 10 na ngapi hapo, 10 na kitu hapo, 11, 13 hapo, kati ya 11 mpaka 13, nikaenda Moshi huko, lakini sehemu nyingine kule Rombo. Nimeenda Rombo huko, nilienda na mzazi wangu mmoja, nikamwambia naenda kuvunja madhabahu za ukoo huko, naenda kupambana nao huko da, tusha win wachawi wote, sasa tunaenda kufanyaje? Kushambulia madhabahu za huko, mizimu ya huko, tunaenda kuiangamiza. Nimeenda kule nikapiga tatu kavu, nikapiga na hiyo tatu kavu nikaongeza moja extra kwa ajili ya kumwombea yule binti apone ukimwi. Nikampigia nikamwambia uko mkoa gani? Niko huku na nikamwambia leo nenda kapime, Bwana atakuwa ameshafanya na utakuwa ni mzima, utashangaa. Nikaongea nikajimaliza yangu yote, nimeongea mpaka basi yani. Akaenda akapima. Baadaye ananipigia simu, naongea naye, ananiambia, namuuliza vipi, matokeo yametokeaje? Na maconfidence yangu alinizima, yani alinizima ile, yani akaniambia bado upo ugonjwa. Nilisikitika sana, roho iliniuma sana sana, nikawa nimeingiwa na kama hasira ambayo imeingia out of nowhere. Nikamwambia kwa kuwa Mungu aliniambia na mimi naamini bado kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu hadanganyi. Hapo kumbuka, nimeshadanganya mara ngapi? Nimeshaongea mara zaidi ya 10. Kila wiki, kila mwezi nilikuwa namsumbua mdada wa watu akapime. Afu tena nakuja kumwambia Mungu adanganyi. Mungu adanganyi vipi wewe Mungu wako? Mbona ameshanidanganya sana? Nikamwambia sikiliza, ili ujue kama Mungu adanganyi, wewe utapona na mimi leo nakublock na utanitafuta mwenyewe kuonyesha, yaani utanitafuta mwenyewe kwamba Mungu amekuponya, utanitafuta na ushuhuda na kublock ya mbali, utajua namna ya kunitafuta mwenyewe. Nikamlima block, nikampotelezea, nikamsahau kabisa. Baada ya kufanya vile sasa, ndio baada ya wiki kadhaa eti kumbe Mungu ashafanya. Yeye kwa mimi nilikuwa sijui, kumbe nilipotamka ile neno la imani vile nilipofanya kwa hiyo imani, nikamwambia na kublock, Mungu alikuwa ashafanya. Sio kilichotokea, anakuja kunitafuta yeye baada ya wiki kama 3 4 hivi, ananiambia wewe ni mtumishi, yani huwezi ukaamini. Nikamwambia siamini kitu gani? Yani wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia mtumishi wa Mungu kivipi? Ananiambia yani mimi nimepona. Nikamwambia wewe acha masiara. Nimepona na dawa situmii tena. Nikamwambia wewe acha ujinga, mimi sijakwambia acha kutumia dawa, usije ukafa wewe mtoto wa watu. Nikawa na mashaka, naambia usije ukafa. Nenda kapime kwenye kituo kingine ukajithibitishie mwenyewe. Ananiambia mimi nakupigia hapa, sio kama nimeanza kupima leo. Nimeanza kupima tangu wiki mbili zilizopita. Namwambia daktari, mimi na hali fulani fulani fulani, usikute labda ni ile kwamba imekuwa tu undetected, yani kwamba vimepungua tu, yani vimekuwa kwamba vipooza, yani kinga imeongezeka na nini, ndio maana labda ndio maana haionekani. Anasema alikuwa anamwambia daktari kabisa, mimi kuna situation moja mbili tatu. Akamwambia Mungu wako amekutendea, kwa sababu amepima sana, amepima vituo tofauti tofauti. Ananiambia mimi nimeacha kutumia dawa. Hapo imani yangu ikawa ndo ndogo, imani yake ndo kubwa, ikanipa confidence sasa. Na hapo nilikuwa nimestruggle sana kwenye hayo mambo, nimemwambia Mungu sana, nimejifunza mambo mengi, nimesoma neno, nimeshika hivi vitabu vya Injili, nimevishika mstari kwa mstari, and that was the way nilivyo unlock healing anointing. Hiyo ndio namna pekee ambapo niliweza ku unlock anointing ya uponyaji. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hapo ndipo nilipoweza ku unlock anointing ya uponyaji. Yule alipopona nikawa na confidence kuhusu mambo yote niliyotamkaga kwa watu. Nikawa namwambia mimi nikikutamkia wewe unapona. Nikija nikufuata wewe una changamoto, nakwambia wewe mimi nikikuombea, mimi nikikuwekea mikono, sio hata nikuombea, mimi nikikuwekea mkono wewe unapona.
Wewe unapona tu. Nikikutamkia wewe ni mzima, unakuwa mzima. Na kweli shuhuda zikaanza kuwa nyingi, shuhuda zikawa nyingi, watu wanapona ugonjwa huu, ugonjwa ule, ugonjwa huu, ugonjwa ule, magonjwa sugu mengi yakawa yanapona. Yule binti kilichotokea, yule ambaye niliwaambia kuhusu tumbo akadharau, niliwahi mwambia tena ndugu yangu kwamba ukionana naye au ukiweza kuongea naye, sababu alikuwa na namba zake, nikamwambia mwambie achukulie serious nilichomwambia, kama akiweza anifuate nimwombee, kama akishindwa basi aende wapi? Aende kwa mchungaji, kwa sababu ni swala la uhai wake na mimi sitaki afe. Alikuwa na kiburi kwa sababu ni mdada mmoja mrembo, amebarikiwa barikiwa, akawa anaona huyu jamaa analeta uzushi tu, labda anamtaka vitu kama hivyo. Matokeo yake ni kwamba siku moja nikaona mtu amepostiwa kwamba RIP ni mdada hivi, picha yake anaangalia hapa nyuma hivi, nikauliza huyu alifariki sio mdada fulani yule anaanziwa na L? Kaambiwa ndo mwenyewe. Nikawauliza amefariki fariki vipi, kilichotokea akafa ni nini? Wakaniambia ameumwa tumbo ghafla, haikuchukua muda akafa. Walienda kumfanyia operation siku gani gani, akafa wakati anahudumiwa, wakati anafanyia operation akafa. Tangu hapo mashaka na sauti ya Mungu sina tena, mashaka na sauti ya Mungu sina tena. Lakini nilichokuwa nawaelezea ni kwamba kilicho unlock anointing ya healing ilikuwa ni ule ujasiri uliokuwa nao kwamba Mungu amenisemesha na ni ukweli amenisemesha, so acha ni execute kile alichoniambia. Nikawa sina mashaka na prophecy. Kwa hiyo hata nilipoletewa mara ya kwanza kesi kwamba mtu ananiambia mtoto wake amepotea, si ndugu yake amepotea, nikawa sina ile pressure ya kuogopa eti kwamba vipi asipopatikana, nimewatajia location, vipi itakuwaje asipopatikana kwenye location ile itakuwaje? Mimi siwazi hayo mambo, nachowaza nimesikia, sijasikia. Hata Mungu akiniambia kwamba huyu mtoto wake mtampata pale Lubumbashi, yaani mimi sina mashaka, nitaamini tu. Mungu akiniambia mtoto wako si yuko sehemu fulani, yuko sijui yuko migodini, mimi nitakwambia yuko migodini. Hata kama ukimpata Kimara, pote ile pote, mimi alichoniambia Mungu ndo nitakachokisema. Kutakuwa na connection tu na ule mgodi, kwa sababu Mungu ndo aliyeniambia, na hiyo confidence niko nayo. Niligundua confidence ndio siri ya miujiza. Kwa hiyo nikajifunza taratibu, mtu akija akaniambia swala lolote gumu nalichukulia kwa udogo, alafu nakuwa na confidence, naangalia Mungu anasema nini. Nikisikia tu Mungu anachokisema nakifanyia kazi. Kwa mlioko YouTube don't mind, mnaona mvua inanyesha na tuko outdoor, kwa hiyo kuna insects wanasumbua sumbua hapa. Praise God, hallelujah. So ujasiri utaprovoke karama za Mungu zilizoko ndani yako ziweze kufanya kazi kwa ufanisi. Ujasiri unamfanya Mungu, unamlazimisha Mungu kutenda kwa ukubwa kuliko unavyodhania. Mkumbuke Eliya mpaka anaenda kwa challenge manabii wa Baali, sio kwamba ndo mara yake ya kwanza kushusha moto kutoka juu mbinguni. Alishashushaga moto. Na wale manabii wa Baali sio kwamba ndo mara yao ya kwanza kushusha moto, washashushaga moto, washazoeleka kushusha moto, sio mara yao ya kwanza. Sasa Eliya kujitofautisha nao, alionyesha ujasiri ambao sio wa kawaida. Akawaambia nyinyi anzeni. Hiyo tayari ni ujasiri, ameshawashinda kisaikolojia. Kwamba nyinyi anzeni, mimi siogopi chochote, nyinyi anzeni tu, mimi nitamaliza haya mambo. Kwa matokeo yake ikawaje? Wale watu wakamwita Mungu wao na hakuonekana. Yeye kabla hata kuita moto akasema, ili msiwe na mashaka na muujiza ambao Mungu anaenda kufanya leo, ili msiwe na mashaka yoyote, basi fanyeni hivi. Akawaambia, chukueni kwenye madhabahu yangu, je, mwageni mapipa ya maji, mimineni mapipa ya maji. Wakamimina mapipa manne ya maji, hapo akamuita Mungu. Tayari ile ni confidence, ikachochea Mungu kutenda kwa wakati, ikachochea Mungu kutenda kwa namna ya ajabu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Yuko mtu anayenisikia hapa? So usiwe na mashaka kuhusu kutembea kwako na Mungu. Usiwe na mashaka unapoomba juu ya jambo fulani, usiwe na mashaka, kuwa na ujasiri. Ujasiri wako utakusaidia kushinda. Naamini kila mmoja ananielewa mpaka hapo. Naomba Queen sasa utusomee hapo anaposema kwamba usiiache, mstari wa 7 pati ya pili, uangalie kutenda sawasawa na nini?
Anasema uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wa Mungu.
Rudia tena.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Okay, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Kwa hiyo wewe huwezi ukafuata maagizo ya Mungu pasipokuwa na ujasiri. Anasema usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Maandiko yanasemaje katika mstari wa 8, Queen?
Mstari wa 8 unasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndivyo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
So listen carefully. Neno linasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. So anapoongea kuhusu haya maagizo kwamba yasitoke kinywani mwako, maana yake sio kwamba, kumbuka, sio kwamba yasiondoke masikioni mwako. No, imeandikwa yasiondoke mdomoni. Mdomo kazi yake ni kutoa maneno na sio kuyapokea. Maana yake ni kwamba usiwe mtu wa kuyatamka tu sheria, kutamka tu maagizo ya Mungu hivi na hivi, Mungu amesema hivi na hivi na hivi. Maana yake nini? Yawe ndani yako, yawe ndani yako, uwe ni mtendaji. Kama andiko anasema be ye doers of the word. Kama andiko anaposema kwamba muwe watendaji wa mambo na sio nini? Na sio wasikilizaji tu. Yawe ndani yako, sio unakaa unaanza kupreach preach sio kitu gani. Yanabidi yawe ndani yako. Yakobo 1:22 tulisoma siku moja juzi juzi hapa, inasema lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Hiyo ni Yakobo 1:22, the book of James chapter 1 verse 22. Tunasikizana vizuri? So ujasiri unahitajika, ujasiri mwingi, uimara mwingi, na pia huo ujasiri utakusaidia kwenye kutii, na pia ishie hapo, muwe watendaji, yani uchukulie serious swala linaloitwa neno la Mungu au maagizo ya Mungu. Praise God, hallelujah. Uwe na muda wa kutafakari haya maneno. Usipoweza kutafakari kwamba Mungu amekuonya usifanye nini, Mungu amekuamuru usifanye nini, matokeo yake nini? Matokeo yake utapoteza, utajikuta umetoka nje ya mstari. Hauogopi kuhusu mambo ya Mungu, sio kwa sababu hakuna hofu ya Mungu kwamba Mungu hatishi ama masuala ya hofu ya jehanamu haitishi. Hapana, ni kwa sababu umesahau kwamba kuna kitu kinaitwa jehanamu. Ni kwa sababu umesahau kwamba huu ni mkono wa Mungu. Mungu anaweza kukuachilia hukumu. Ni kwa sababu umesahau, ndio maana unajikuta unafanya mambo unayojisikia mwenyewe. Ila ingekuwa unasikia kila wakati, kila wakati unatafakari kwamba Mungu amesema tusizini, Mungu amesema tusiseme uongo, Mungu amesema tusifanye dhuluma, tusiwe watu wanyanyasaji, tusiwe hivi na hivi, tusiwe hivi na hivi, utakuwa mtiifu, una uwezo wa kunyooka katika neno la Mungu. Lakini kama hauna muda wa kutafakari, usitegemee kama utaweza kumpendeza Mungu. Mstari wa 9 tusomee quickly.
Mstari wa 9 unasema,
Mstari wa 9, Joshua 1 mstari wa 9, naomba usome tena.
Okay, unasema hivi:
Ndio.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Kila uendako. Praise God, hallelujah. Ukijua kwamba Mungu yuko na wewe muda wote, hutaki kuogopa, hutaki kufadhaika. Kufadhaika ni ile kuweweseka, unaanza kuhisi vipi vipi, inaweza ikatokea hichi, inaweza ikatokea kile. Usifadhaike. Usifadhaike. Kufadhaika ni ile hali ya kuhofia fedheha, kwamba unahisi kuna fedheha itakupata. Usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Lakini kuna mtu mmoja anasema, haya ni mafundisho ya Agano la Kale. Listen, Mungu alisema, okay, Yesu alisema kwamba hajaja kuitengua Torati bali kuitimilisha. Sasa inatimilishwa namna gani? Amri za Mungu au maagizo ya Mungu kama ilivyo Torati kwa Waisraeli, Ila kwenye Agano Jipya amri zake ni zipi? Ya kwanza ni umpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Ya pili anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hizo ni amri za Mungu. Tafakari hayo, yatafakari muda wote. Tafakari maandiko yanasema kwamba wazinzi hawataona ufalme wa Mungu, waongo wala wadanganyaji wala wachafu. Hao wachafu ni wa mwilini na rohoni. Wewe kama ni mchafu wa mwilini pia vile vile. Sasa wewe huyo roho anakaaje kwenye mwili mchafu? Hawatamuona Mungu. Make sure unatafakari haya maswala kila itwapo leo, mchana na usiku. Utaona Mungu akitenda kwa viwango vya ajabu kwenye maisha yako. Utaona Mungu akikutendea mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Kufanikiwa kwako, kusitawi, kuexpand. Hauhitaji kumwambia Mungu naomba uniexpand, hapana. Wewe kuwa makini katika neno lake, tafakari neno lake, tafakari maagizo yake, na uwe makini katika matendo yako, utii anachokisema, utaona ukistawi. Hakuna mahali tunaona Yusufu akiomba mbuzi waongezeke, kondoo wa bwana wake waongezeke. Hapana, ni kwa sababu alikuwa mwaminifu, alikuwa na tafakari neno la Bwana. Mungu akamfanya akaneemeka na kustawi. Nilikuwa namwambia mwanangu Lamek, naona hapa amejoin, jina lake hapo anaotumia hapo ni Ramadhani Omari. Ndio mwanangu Lamek hapo, nilikuwa namwambia Jumapili, tulikuwa tunazungumza kuhusu masuala haya ya utakatifu. Nikawa namwambia lazima mtu afanye maamuzi magumu. Hawa ambao naambatana nao lazima tufanye maamuzi magumu, tuishi utakatifu kama ilivyo. Nikamwambia kuliko hizi maboyfriend and girlfriend, nenda katoe mahali mahali ujulikane, yani mambo yako yaeleweke eleweke, yani yanabidi yaeleweke. Kuna nyimbo nikawaacha wanaisikiliza wakati mimi naenda kujiandaa kwa ajili ya ibada, nikawaplayia nyimbo nikawaambia yeye na Ebeneza, nikamwambia hey, listen to this song, msikae hapa tu mmebweteka bweteka, msikizeni ujumbe, ndio ujumbe wangu kwenu. Wimbo Upendo Mkono unaitwa Eleweka. Kuna sacrifice lazima uifanye ya kutii maagizo ya Mungu ili mradi ukauone ukuu wa Mungu kwa viwango vingine. Unataka Mungu akakustawishe, sio mbaya. Unataka Mungu aokoe si familia yako, mtoke kwenye umaskini, mtoke kwenye magonjwa, si ndugu yako fulani ni mgonjwa, sawa, hayo yote Mungu anaweza kayatenda, lakini wewe una sacrifice nini? Oh, mimi namtolea Mungu sadaka zangu za fedha. Mimi siongelee masuala ya fedha. Naongelea sadaka ya kwanza ya muhimu ni nafsi yako, mwili wako. Utoe mwili wako, ufahamu wako kwa Mungu kwanza, alafu mtizame yeye uone kama hajakufanikisha. Si tunasikilizana vizuri? Sasa kuna watu wa ajabu na fahamu zao si zinawazaga vipi? Sielewi. Kuna watu wa ajabu, anaweza kana nisikiza hapa, anachokiwaza vipi sasa nikitenda dhambi, vipi nikikosea? Nani kakwambia utakosea? Kwa nini unajiandalia mazingira ya kukosea? Vipi nikianguka? Unaanza kuwaza mawazo yale yale kama ya Prophet Romley ya kipindi hicho alipokuwa anawaza kwamba vipi akizini, vipi ikitokea akafanya kitu fulani fulani, akinywa pombe itakuwaje? Sikuambia mwisho wa yale mambo ilikuwaje nilivyoanza kunywa pombe na kuhangaika tena na wanawake upya na nini. Nilikuja kugundua kwamba Mungu hapati magonjwa. Unapoenda kuhangaika na zinaa, unapoenda kuhangaika na uzinzi, Mungu hapati kaswende, hapati magonjwa hayo unayojua, gonorea na vitu vyovyote vile. Mungu haitwi Mungu malaya, haitwi Mungu kahaba. Anaenda kudhalilika ni wewe, anayepoteza ni wewe hapo. Mungu atabaki kuwa Mungu na jina lake bado linabaki kuwa takatifu miaka yote mpaka sasa. Hakuna mtu anayeweza akamtukana Mungu akamuita Mungu kwamba akamfananisha na malaya na vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Mungu anabaki na utakatifu wake, integrity yake inalindwa na malaika wengi na majeshi ya malaika. Yaani hata wewe hapa duniani kuna neema sawa, lakini kuna level ya kukufuru. Kikufuru unakufa hapo hapo ulipo. Haitasubiria ufe kesho, haitasubiria ufe mwezi ujao. Kama unabisha, anza kumtukana Mungu leo sasa hivi hapa uone. I'm telling you, kuna vitu ukifanya kumdhalilisha Mungu unaanza kuna mbele za watu, utaangamia saa hiyo hiyo. Mungu hatasubiria eti si upite miezi, si upite miaka. Mungu halewi, wewe ndio unaelewa. Mungu hataitwa cha pombe, wewe ndio utakaitwa cha pombe. Nilipata akili nikasema Mungu haitwi cha pombe, mimi ndo nitakaitwa cha pombe. Mungu hataitwa gerezani, mimi ndo nitakaitwa gerezani nikifanya matukio. Ambaye unasubiria siku yoyote itatokea unyakuo. Mungu hahitaji unyakuo. Alipo yeye hana hofu yoyote, hamna jehanamu kwa ajili yake. Mbingu ameumba mwenyewe.
Wewe ndio mwenye mashaka, endapo ukiachwa hapo utateseka. So it's upon you, it's not upon God. Sio vitu vya Mungu, sio haihusiani na Mungu kabisa. Unapoacha uzinzi usifikiri kwamba unamfanyia Mungu favor, unajifanyia wewe mwenyewe favor. Unapoacha uongo, unapoacha uchawi, unajifanyia mwenyewe favor, sio Mungu. Njia ya mwovu mwisho wake ni mauti. Mungu hawezi kufa tena. Alivaga mwili once, akachukua mwili wa Kristo, akafa pale msalabani, ikaisha, akafufuka. Wewe ndio unaenda kusubiriwa na kifo, sio yeye. So lazima ujifunze kutii, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Wewe umefanywa bado una mwili, umefanywa kuwa kiumbe kipya sawa, lakini una mwili. Mambo mengine utakayofanya yanakukomoa mwenyewe, unajikomoa mwenyewe. Am I talking to somebody? Naona watu wamenuna hapa, sijui kama vinawachoma, sijui kama mmekwazika. Kama mmekwazika mseme, kama mmenuna niweze kukabidhi vita kwa Bwana hapa mapema. Kama imekuuma wewe niambie tu mapema, nikabidhi vita kwa Bwana hapa, tuone unavyomnunia Mungu. Praise God, hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Sasa hapa kwa wale, lakini sitaki kuwaacha nyuma pia wale ambao wanasema nimekosea, mfano nimekosea leo, utafanyaje? Hauna njia nyingine, njia iliyopo ni ya Yesu tu. Inabidi umwendee Mungu kwa toba ya kumaanisha. Toba sio maneno, kwa kumaanisha ujutie kweli kwamba umefanya makosa na uamue kugeuka, moyo wako upondeke kweli kwamba mimi nimefanya dhambi. Confess your sin to God. Mojawapo ya mistake ambayo shetani anaifanya kwa wanadamu, anaifanya kwa Wakristo akihisi kwamba kwa Wakristo wanaojitambua, lakini shetani anafanya hii mistake kila siku kwamba anahisi eti kisa una udhaifu fulani, ukikaanguka kwenye udhaifu kwamba anakukomoa. Atakukomoa endapo hujui maandiko na endapo wewe ni mtu ambaye umeanguka kwenye dhambi, unaanza kujificha, uendi kanisani, hausali tena, haupo kwenye online services kwa sababu unasema mimi nimeshaanguka naifanya nini nini. Listen carefully. Kwenye madhaifu yetu ndo tunatakiwa tumfuate Mungu zaidi na zaidi. Wewe ambaye umeanguka kwenye tamaa jana, kwanza ukome kufanya madhambi ya namna hiyo. Wewe ambaye juzi umejikuta umeanguka kwenye dhambi, kwanza ukome kuingia kwenye dhambi, ujutie au madhambi unayofanya. Lakini wewe unatakiwa uombe kuliko wengine. Wewe unatakiwa sasa hivi uwe kwenye mfungo, sasa hivi unaomba toba. Kukosea kwako ama kuanguka kwako unatakiwa kuwe equivalent, yani ifanye increase kiu yako ya kumtafuta Mungu, kwamba kweli unamhitaji Mungu kuliko hao wengine. Kuna watu ambao uzinzi sio shida yao, hawana tamaa. Kuna watu hawana tamaa ya fedha. Kuna watu sio uongo, sio sengenyaji. Kwao it's easy. Lakini wewe ambaye ukikaa tu hivi kidogo mdomo wako unakuwasha, unataka kumsema mtu, ukaa hivi kidogo unatamani si kufanya kitu gani gani, wewe unamhitaji Mungu zaidi, unamhitaji Mungu kuliko wao. Hiyo hatia unayopewa eti kwamba umekosa, umefanya dhambi, unaanza kupata ile hatia. Hiyo hatia ni muhimu sana, lazima ije, lakini inatakiwa ikunyenyekeshe, umuombe Mungu msamaha. Inatakiwa kuweke magotini. Kwa wingi wa udhaifu wangu, Paulo anasema kwa wingi wa udhaifu wangu ninauona ukuu wa Mungu ukiongezeka kwa kasi. Sijakwambia ukaendelee kuzini ndio ukuu wa Mungu uongezeke, hapana. Namaanisha hivi, ulipokosea jutia, alafu mtafute Mungu kwa bidii kuliko mtu wa kawaida. Kwa namna hiyo you will be stronger and stronger and stronger. Ina maana ibilisi akikupiga ndivyo anakufanya unakuwa karibu zaidi na Mungu. Unashangaa, anajiuliza kesho, nilitegemea huyu mtu nimkute baa kwa sababu nishamzoesha tabia fulani fulani, mbona bado yupo kanisani? Mbona bado anasali? Mbona bado anamwimbia Mungu? That is the way of a Christian. Hiyo ndio njia ya Mkristo. Na hata siku moja ninawapa na nawahusia haya mambo, hata siku moja usiwahi kuzoea dhambi. Usije ukajidanganya ukazoea dhambi. Unyakuo haandai baba yako mzazi, unyakuo upangwi na mjomba wako, kifo chako kipangwi na mama yako wala kaka zako wala mabinamu zako. Usikubali kuzoea dhambi, usikubali kuzoea maisha ya kuanguka, usikubali kuzoea uovu. Siku isiyo na jina utakosea, na ndio itakumbuka, ndio mwisho, ndio parapanda italia. Siku isiyo na jina unaweza ukajikuta ndio umeanguka, na hapo hapo wenzako wamenyakuliwa na wamebaki.
Yule mlikuwa mnatukana naye jana, mwenzako alitubu, amenyakuliwa, wewe umebaki. Usizoee dhambi na usikubali mtu akakutendesha dhambi kwamba eti kisa fulani amekukwaza na wewe uanze kutukanana naye. No, be obedient, be humble to God. Si kama kuna mtu ananisikia, si kama kuna mtu anaelewa. Leo sina mambo mengi mimi, ni kudeliver hii message tu kwako. Sina maandiko mengi, ni haya mambo ya tafakari. Wangapi mmeacha dhambi, mmeacha uzinzi, mmeacha uongo, mmeacha masengenyo? Nyosheni mkono juu baada ya mahubiri ya juzi ambao mmeamua kuacha. Nyosheni mkono juu. Mlioko YouTube mnaweza mkaandika. Praise God, hallelujah. Glory be to God. Mahubiri yote yale, kuhubiri kote ni watu saba tu. Yesumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye hujaokoka leo, acha hayo madhambi, acha uzinzi leo, okoka. Ueleweke kuanzia leo. Acha uongo leo. Acha kusengenya leo. Achana na dhambi, usizoee. Ishi kana kwamba unaondoka leo, ishi kana kwamba unakufa leo. Ishi utakatifu kana kwamba kifo chako ni dakika 10 zijazo. Kinachonipa nguvu mimi ya kuomba huwa nawaza kwamba vipi kama ningekuwa naondoka leo. So ninaomba kwa juhudi, ninaomba kwa bidii, ninaomba kwa kumaanisha. Naomba nikiwa sina haraka ya kutoka uweponi mwa Bwana. Ninaomba nikijua kwamba Bwana ananisikia na atanitendea mambo makubwa na ya kushangaza mno. Wewe ambaye dhambi imekushikilia na una struggle na dhambi, ninanyosha mkono wangu juu yako. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, dhambi kuanzia sasa haina nguvu ndani yako. Hiyo nguvu ya dhambi ninaivunjavunja, ninaipasua na kuiteketeza kwa jina la Yesu. Dhambi haina nguvu tena ndani yako kwa jina la Yesu. Dhambi haina nguvu tena ndani yako, asema Bwana wa majeshi. Mambo haya ninayoyafundisha yashike sana, kama Yohana 7:24 inavyosema kwamba anayesikia maneno haya na kuyaishi au kuyafanya atakuwa kama mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Dhoruba ikaja, mafuriko na kila kitu na matetemeko, isianguke wala kudhurika. Lakini anayesikia na asiyafanye hana tofauti na mtu mpumbavu. Naomba tafadhali, nayo yafundisha yasikuburudishe tu kwamba umehudhuria ibada. Hapana, yafanyie kazi kuanzia sasa hivi. Ukijiangalia, angalia vazi la Kristo, kwamba hilo kweli vazi la Kristo unaenda kuvutisha bangi, hilo vazi la Kristo ulilovaa ndo unalipeleka kasino, unalipeleka baa, unaenda kudanga nalo. Hilo vazi Kristo alokupatia kweli ndio unaenda kutapeli nalo watu. You can do better than that. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo leo sina mengi, nikukazia hapo kwenye utii tu, hapo kwenye utii na utakatifu, nikukazia hapo kwenye utakatifu na utii. Nilishawaambia muda wa kubadilika sio kesho, ni muda wa kubadilika ni dakika hii hapo unaonisikia. Muda wa kuokoka sio kesho kutwa, sio wiki ijayo, sio mwezi ujao, ni sasa hivi. Ukisubiria mwezi ujao haitowezekana, haitowezekana. The time is now. The time is now. And before tuende mbali, nataka nikuombee wewe, huyu anajiita Elikana na mwingine anaitwa Vines hapa. I want to pray for you. I want to pray for you first. I want to pray for you. Kwa hapa nilipo sitoweza kuwasikia because of rain noise. It is raining out here and there is noise. So siwezi nikawasikia vizuri. Lakini I want to pray for you too. Naomba kila mmoja kati yenu nyinyi wawili aweke mkono wake tumboni, na yeyote ambaye una swala lolote linalokusumbua, unajua aidha unasumbuliwa na kifua, unasumbuliwa na nini, una ugonjwa unakusumbua, una udhaifu unakusumbua, naomba uweke mkono juu ya kitovu chako.
Kama unasumbuliwa na kichwa, weka mkono juu ya kichwa chako. Kama ni ugonjwa mwingine wote pia weka mkono juu ya mbavu zako au kichwa, au tumbo lako. Just tumia mkono wako mmoja kujishika, na Mungu wangu atafanya yaliyobakia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Neno la Bwana linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Leo ninatua mzigo wa madhaifu yote nilionayo, mapepo yaliyojificha ndani yangu, magonjwa yaliyojificha ndani yangu, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya nyemelezi, magonjwa yoyote yanaambukizwa, madhaifu yoyote, mishale ya adui iliyotumwa dhidi yangu ikateketee kwa moto. Ninatua mizigo yote kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo mizigo yako kwa jina la Yesu Kristo ikatolewe. Hayo magonjwa yako, huo udhaifu wako, hayo mapepo kwa jina la Yesu. Sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Mungu wa majeshi, sikia sauti ya Mungu mwenye uwezo, sikia sauti ya Mungu mwenye nguvu. Umepona, umefunguliwa, mapepo yamekuachia. Rapro antomaya livra ante. Ninaona huyo mdudu akiondoka, ninaona hiyo roho ya giza ikiondoka, ninaona hiyo roho ya giza ikiondoka kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ashike moto, ashike moto, ashike moto. Hiyo roho, hiyo roho ya giza ishike moto, hiyo roho ya giza, whoever that is sick, hiyo roho ya giza, hiyo roho ya magonjwa, shika moto kwa jina la Yesu, shika moto. You are free in the mighty name of Jesus. You are free in the mighty name of Jesus. You are free in the mighty name of Jesus. Utaona kabisa umekuwa mwepesi, mzigo umekuondoka. Yeah. Praise God, hallelujah. Kibahati mbaya ni kwamba siwezi kuwasikia. If there's anything, tutakuja kuzungumza. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Namwona Elkana ananyosha mkono wake, okay. Sitaweza kuwasikia huko mliko. Na kunaye mtu anasumbuliwa na kinywa, meno yake yanamsumbua sana, meno yake yanamsumbua sana, hata haya ya mbele yanamsumbua pia. There is somebody meno yake yanamsumbua sana. Popote ulipo, kuanzia sasa matatizo yako ya meno yamepona, meno yako ni mazima. Restoration in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na yuko mtu anahitaji kazi, anatafuta kazi, namuona katika ulimwengu wa roho, naona anahangaika, anahangaika kutafuta kazi huku na kule. Huyu ni mtu wa jinsia ya kiume, anahangaika kutafuta kazi. He's looking for a job, he's looking for something to do. It's like a job he's looking for. Bwana amenituma nikwambie, you are getting a job. Utapokea simu ndani ya hizi hizi wiki mbili, you receive a phone call, utapata kazi. Na ukumbuke, it's not my first time kuprophesy like this. It happens. It happens. So Mungu amenituma nikwambie kwamba kazi imeshapatikana. Na wewe binti unayetafuta kazi, kazi imeshapatikana. Asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, kazi imekwisha patikana, kazi imekwisha patikana. Reipra askataya luvra likra anto. Na Roho Bwana ananionyesha mtu ambaye maombi yake makubwa ni kujenga, lakini imekuwa ngumu. Huyu mtu it's like ameanza lakini bado hajamaliza, na naona wengine pia ambao wanatamani kuanza kujenga. Ukafunguliwa kwa jina la Yesu. Kibali cha Mungu kionekane kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila obstacle ikakuachie, kila obstacle ikakuachie, kila obstacle ikakuachie. Mtu yoyote ambaye sio sahihi, ambaye amekufunga kwa sababu ya wema wako, amekufunga kwa sababu ulimsaidia kitu, kwa sababu ulifanya kitu fulani, Kwa jina la Yesu Kristo akakuachie. Kwa jina la Yesu Kristo akakuachie. Kwa jina la Yesu Kristo akakuachie. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Natamka kibali na neema ya kujenga. Utajenga maboma, mtajenga nyumba, mtajenga majengo na mtakaa ndani yake na mtatamalaki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Praise God, hallelujah. Kama leo nilivyoahidi kwamba sina muda mwingi sana leo. Naomba tuzungumze mambo mawili matatu before to conclude ibada. Haya masuala niliyoongelesha niliyowaambia ni ya kuyafanyia kazi. Kuna mambo ambayo lazima tuzungumze kama family, lazima niwaelekeze kuhusu masuala ya giving. Kuhusu swala la watoto yatima tulisema kwamba tutafanya mwezi wa ngapi? Wengi mlisema mwezi wa sita, right? Wengi mlisema mwezi wa sita tarehe 10 na ngapi hapo, 11 iwe ndo mwisho. Mwezi wa sita tarehe 11 wengi ndo mlisema iwe ndo mwisho. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya miezi mitatu mitatu na hisi. So nitasajili line, watu walishauri kuwe na namba separate ambayo itakuwa ina deal na hizo nani za watoto yatima na vitu kama hivyo. Ili mradi isichanganye, kwa sababu siwezi kuchanganya kwenye namba zingine. So kutakuwa na lipa namba separate ambapo mtu ambaye amepata sijui ni 1000, ni 2000, ni elfu ngapi kwa ajili ya watoto yatima. Hiyo sio sadaka ya madhabahuni, sio sadaka ya hiari, sio partnership, sio nini, wala sio zaka. Zaka itolewe kama zaka, shukrani itolewe kama shukrani. Then kunazo sadaka kwa ajili ya watoto yatima na wajane, kwa watu wasiojiweza. Hiyo kwa ajili ya utoaji tunafanya kila, ilikuwa inatakiwa ifanyike kila tarehe 11, lakini tukapata revelation na tukadiscuss hapa tuifanye kila baada ya miezi mitatu, ili tuweze tukafanya kitu ambacho kinaleta impact kwenye maisha ya mtu fulani, kwenye maisha ya watu fulani. Tusiwe tunafanya tu kujifurahisha sisi, no, tufanye kitu ambacho kinaweza kaleta impact kwa hao watu, kwa hao watoto wenye mazingira magumu, kwa watoto wenye uhitaji. So nitasajili namba alafu mtatumiwa kwenye group. Lipa namba itakuwa na hisi kati ya Airtel au Voda, itakuwa au zote mbili, mtakuwa mnaruhusiwa kutuma huko chochote kile. Then hizo siku zikitimia, tutaweka bayana tuko na kitu gani tuliweza kununua, alafu nitawaselect baadhi ya watu katika huduma walioko kanisani hapa, tutaenda kupeleka hivyo vitu, kuenda kupresent as a family ya Salvation of God Ministry. So hilo ni swala la kwanza ambalo nataka niwakumbushe, na wale ambao mliparticipate last time kwenye mwezi huu tulianza mwanzoni mkaparticipate tu, kuna watu ambao waliamua kutoa kwa ajili ya wakati ule. Ile pesa ambayo mlitoa tulienda kujenga nini, kutengeneza, kuunda vitanda vile vya wasichana ambavyo vilikuwa vimeharibika, vitanda vingi karibu 10 na kitu hapo vikawa vimeenda kutengenezwa. Niliwaambia ikipolea waniambie. We did that. Na pia kuna wale wengine kitambo nilifanya utoaji, kuna baadhi ya watu niliwashirikisha wa huduma walibeba nguo walikuwa hawazitumii pengine, nguo wengine walipeleka nguo ambazo hawazitumiagi. It's not bad, sio dhambi, kwa sababu kuna watu ambao wana uhitaji hata wa hizo ambazo hazitumii, hizo ambazo zimechakaa. Lakini kuna wengine pia walitoa hata na baadhi kati ya nguo zao. Kwenye nguo 5 walitoa nguo moja, kwenye nguo 10 walitoa nguo 2. Kuna watu ambao waliamua kufanya hivyo na wakapatiwa wale watoto, wakapatiwa mabinti wakubwa na nini. So kunazo pictures kadhaa, lakini sasa sioni kama ni hekima kutuma kwenye group kule. Nitatafuta namna kama nitaweza kuweka kwa Google Map au nani kwa Google Drive au kitu kama hicho. Siku yote nitakapopata muda nitafanya. Leo sijapata muda wa kufanya hivyo. So watoto wale wanafurahi sana, na hizi ni orphanage mbili tofauti. Kuna orphanage ile ya Yoko ambayo iko inaitwa Yoko, iko hapo Malamba, na kuna hii nyingine ambayo ni kituo cha ukombozi, ni training center ambayo pia huwa ana deal na watoto pia, anawasaidiaga watoto ambao wana uhitaji, wana matumizi, wana mahitaji maalum. Na alinisisitiza sana, mimi nilikuwa sio mtu wa kufanya eti nifanye giving ni post, nifanye nini ni post. Akasisitiza sana akasema ni muhimu sana, siku moja niende niwasalimie na niwe nichukue hata picture na nini, ni mradi hao watu wengine ambao wataguswa na Mungu kuwasaidia hao watoto waweze kufanya, wajue kwamba kuna watu wana uhitaji. So yeye mwenyewe alikuwa anahimiza hilo swala. Kwa hiyo Mungu awabariki sana ambao mlikuwa pamoja nasi tangu kipindi hicho, na aendelee kuwabariki pia hata ninyi ambao mko tayari kujitoa kwa ajili ya watoto yatima mwezi huo wa sita tuweze kufanya jambo. Kwa hiyo hayo ni masuala ya muhimu ambayo mnatakiwa myajue, lakini pia there is still a need kuhusiana na swala la kanisa. Niliwaambia, na kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamanigi kwamba ibada zetu ziwe live, nikawaambia kuna vitu lazima vifanyike ndio tuweze kufanya live. Siwezi nikawa na shoot migomba, tunarekodi live mnaona migomba pa, hapana.
Kwa lazima kanisa likamilike. Tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia, japo hatujafika, ila tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliyofikia. Hauoni migomba ukisimama nikisimama na ubiri, hauoni migomba, hauoni mamiti. God is good. Ila tunaendelea kujenga. So mtu ambaye Bwana atamgusa, feel free to contact me, tutaendelea na hicho kitakachopatikana. Sawa, eh? Tutaendelea kuziba. Lengo ni kwamba sasa hivi madhabahuni pamezibwa hivi, lakini tunatakiwa tuzibe hii hall nzima ya kanisa, tuifunike yote ikamilike. Kuna watu wakasema sasa tukikamilisha vipi endapo idadi ikawa kubwa na watu ni wanakuja wengi sana? Hatuvai makoti ndo baridi ije, acha makoti yaje, tutapata tutarani. Acha baridi ije, tutavaa makoti. Kwa hiyo acha tufanye kwa ubora kulingana na hall iliyoko sasa hivi na idadi ya watu iliyoko sasa hivi. Then wakiwa wengi tuta expand kwa hekima ambayo tutapewa na Mungu kwa wakati huo. Tuta expand kulingana na maono ambayo Mungu atatupatia kwa wakati huo. Hakuna namna mtu anaweza kuhubiri injili without the use of money. There is no way. Ndio maana niwaambia Mungu huwaga anamuita mtu then anampa maono na anawafanya au wengine ambao wataamini katika yale maono watayafanikisha. Kuna mtu mwenye connection labda ya kitu fulani kufanikiwa kwa kirahisi. Kwa mfano kuna swala la usajili, mwenye uwezo wa kunani hiyo kitu niliambiwa nimtafute Chikwe. Kwa mfano kwenye masuala kama hayo, we'll do something about it. Masuala ya usajili na vitu kama hivyo. Alafu pia ila swala la ujenzi, kuna mtu anaweza akasema bwana, mimi nitatoa simenti, mimi nitatoa hichi, mimi nitatoa hichi. Kuna baadhi ya watu walitoa hapa, wakatoa simenti, tukaweka floor hii ambayo ni tuliweka rafu hapa, bado hatujamalizia. Hatuwezi tukaweka tiles hapa, itakuwa ni kichekesho kama hatujamalizia ukuta wa pembeni mpaka nyuma kule, milango, madirisha aluminium, bado kuweka ceiling. Hivyo ni vitu vyote vya msingi tunatakiwa tufanye taratibu. Kile ambacho umebarikiwa, usije ukasema kwamba hichi ni kidogo. Kile ambacho umebarikiwa unakituma na unasema kwamba hii hapa ni ujenzi na vitu kama hivyo. Alafu pia kuna demands za vitu vingi sana ambapo sijawahi kuviandika chini, lakini itabidi niviandike chini niwatumie. Kwa mfano, pakizibwa kote na pakiwekwa madirisha, kutahitajika air coolers ili mradi kuwe na nani, kwa sababu tukisema tu tunaacha nani wazi, tunaishi kanisa lipo karibu na residential area, sehemu ambapo watu kuna makazi karibu, sio mbali sana na makazi ya watu. Kwa hiyo tukiacha wazi, that means tutawasumbua watu, tutakuja kupata matatizo na serikali. So itabidi pawe covered, alafu tutaweka ya coolers humu ndani na ceiling inabidi iwekwe. Bado pia tunabidi kununua vifaa vya muziki. Vifaa vya muziki at least najua price yake. Mixer ya bei nafuu ambayo inaweza ikafaa ya channel kadhaa tu, sio nyingi sana, lakini ya bei nafuu ni kuanzia 500,000 mpaka 600,000 mixer, na ni muhimu sana. Speaker hizi mid range inahitajika, mid range na bass, mid range na bass, mojawapo ilikuwa ni 700,000, mojawapo ni 900,000. Yaani namaanisha kati ya mid range na hiyo bass, mojawapo ni 700,000, mojawapo ni 900,000, na zote zinahitajika at once, yani zinatumika at once. Na mixer hiyo ni kwa kuanzia, lakini kuna vitu vingi kwa wanaofahamu kuhusu muziki, kuna rack, kuna compressor, kuna booster, kuna vitu vingi vinavyohitajika kwa ajili ya muziki na vitu kama hivyo. Microphones zinahitajika, vifaa vya muziki mfano bass guitar na nini na nini, vyote hivyo vinahitajika. Kwa hiyo Mungu atakapobariki, msisahau kuibariki kazi ya Mungu. Don't forget, kwa sababu ibada nyingi zikija hapa, akili yote tunaimwaga kwenye neno la Mungu, wala hatukumbukagi sometimes mambo kama hayo. Kwa Mungu awabariki sana. It's my prayer kwamba Mungu awafanikishe kwenye kila shughuli mnayoifanya, mkawe chumvi katika ulimwengu, mkawe nuru katika ulimwengu. Mungu akawatumia kufanya mambo makubwa kwenye jamii ambapo upo. Ukawe mtu wa maana katika familia yako, ukawe mtu wa maana katika jamii yako, na ukawe mtu wa maana kwenye ufalme wa Mungu. May God strengthen your hands. May God strengthen your financial stability. May God strengthen your financial position. Mungu akakuinue kiuchumi ili uweze kuibariki kazi yake, ili uweze kuibariki ufalme wake. Mungu akakuinue kiuchumi na Mungu akaguse maisha yako to a point kwamba uone kabisa it is illegal for you to live in darkness, ili ufike mahali uone kabisa ni illegal kwako wewe kuishi katika giza. Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, neema ya Mungu isikupungukie siku zote. Utabarikiwa mchana, utabarikiwa usiku, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, popote utakapoenda utakubalika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akaachilie neema ya kuona mambo yote yaliyojificha, mambo yote yanayokuhatarishia maisha yako, mambo yote ambayo yanayoendelea.
Kinyume na ufahamu wako. Wale watu wanaokuzunguka, Bwana akafanya maneno yao yakawe wazi mbele yako. Kila jambo lilojificha around you likafunuliwe. Hayo mahusiano ya uchumba ambayo huyo mtu anakudanganya, Bwana akafunue, akafichue mambo yaliyojificha, ili mradi usipoteze muda wako, ukahifadhiwe na Bwana kwa jina la Yesu Kristo, ukahifadhiwe na Bwana kwa jina la Yesu Kristo, ukahifadhiwe na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name I pray, amen. You are highly blessed. Tutawasiliana kwa wale ambao labda kuna issue tutawasiliana, lakini mnisamee kama ukinitafuta immediately afu nikawa sijakujibu muda huo huo. I'm being nakuwa sometimes niko very occupied. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.